Na mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimemeke headline huko mtandaoni ni sakata zima la moja kati ya wadau ambaye huyu bwana si mwingine bali ni Mr Pimbi. Mr Pimbi bwana, tunafahamu kwamba kwa muda mrefu sana alikuwa amebadilisha upepo akahamia kwa Diamond Platnumz, akawa ni shabiki mkubwa sana wa Diamond Platnumz. Bwana, kutokana na issue hiyo watu wengi sana walibaki mdomo wazi, kwani wanafahamu kabisa kwamba kwa muda mrefu Mr Pimbi alikuwa akimsupport HARMONIZE Konde Boy. Kitendo cha yeye kuhama kwenda kwa Diamond, watu walikuwa wameshangaa kwamba bwana, nini ambacho kimepelekea Mr Pimbi afanye maamuzi hayo ya haraka kiasi hicho.
Keeping focus on that.
Kama unakumbuka vizuri hapo awali Mr Pimbi alikuwa ni shabiki wa HARMONIZE, wakawa mpaka wanaonana, anamsupport kila kitu ambacho HARMONIZE anachokifanya, na pia vile vile kikubwa zaidi ni kwamba Mr Pimbi alikuwa akipiga vita au akimsema vibaya Diamond pale anapoteleza.
Embrace the pain when I'm with you.
Lakini jambo ambalo limekuja ku happen ghafla sana ni kwamba Mr Pimbi akaja akabadilisha upepo ghafla na akaanza kumsupport na kumsifu Diamond Platnumz, akiwa anatanabaisha sifa za Diamond kwamba Diamond amefanya mangapi makubwa, na pia vile vile kikubwa zaidi ni kwamba Mr Pimbi ghafla akaanza kumsema vibaya HARMONIZE kwa kila mistake ambayo HARMONIZE alikuwa anaifanya. So ni muda mrefu kidogo bwana umepita Mr Pimbi akiwa mmoja kati ya mashabiki wa Diamond Platnumz na huku akiwa anamsema vibaya HARMONIZE Konde Boy. Lakini jambo ambalo limekuja kushangaza wadau hivi karibuni ni kwamba kama vile kwa namna moja au nyingine Mr Pimbi tena ameanza kurejea kwa HARMONIZE kwa kuanza kumsifu na kupongeza hatua ambazo HARMONIZE anazozifanya. Sometimes vitu vingine ambavyo personal HARMONIZE ambavyo anavifanya kama vile wanawake ambao ameamua kudate nao.
Wanna see the world. I wanna take it up.
Na hii ni moja kwa moja kutokana na tetesi ambazo zimesambaa pamoja na video kuvuja huko mtandaoni zikiwa zinamuonyesha HARMONIZE akiwa yuko na mpenzi mpya.
I wanna see the world.
Hapa bwana tunamzungumzia mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Sanchoka au Sanchi World, mmoja kati ya warembo ambao wamepata umaarufu mkubwa sana hapa Tanzania. Na sababu kubwa ya Sanchoka kupata umaarufu bwana ni kutokana na shepu ambayo yuko nayo, ambapo imeonekana wazi kabisa ni moja kati ya vivutio vikubwa sana kwa followers wake. Wadau mbalimbali wamekuwa wakimfuatilia kutokana tu na shepu ambayo mwanadada huyu yuko nayo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, ni kwamba Sanchoka inavyosemekana mpaka sasa hivi ni kwamba yuko katika mahusiano ya kimapenzi na HARMONIZE Konde Boy. Na siku ya jana kama unavyofahamu, hata hapa Trend TV tulikuletea update kuhusiana na sakata hilo la HARMONIZE kuwepo katika mahusiano na mrembo huyo baada ya video kuvuja. Kwa hiyo mmoja kati ya watu ambao wamekuja kusapoti hiyo issue si mwingine bali ni Mr Pimbi, ambapo tunaweza kusema kwamba kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu sana kupita, Mr Pimbi tumemwona akiwa anampongeza HARMONIZE Konde Boy.
That's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one.
So kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mr Pimbi ameweka video akiwa analizungumzia swala hilo na kumpa maua yake HARMONIZE kwa maamuzi ambayo ameyafanya kummiliki mtoto mkali kabisa kutoka hapa hapa Tanzania anayekwenda kwa jina la Sanchi World.
Yes. Mimi bana sina hiana, nimekuwekea hapo juu uangalie video mwenyewe. Konde Boy kanasa kwenye penzi la Sanchoka. Kanasa Konde Boy. Unajua mimi nataka nishangae. Sio kawaida ya HARMONIZE akae muda wote huu bila kutafuta mahusiano ya kumpeleka mjini. Sio kawaida yake. Na kwanza kiukweli mimi nataka nimpe tuzo Konde kwa kuweza kukaa muda wote huu bila kushtua kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Konde Boy ameamua saizi. Na hiyo video unaiona hapo tayari Konde kanasa kwenye mikono ya Sanchoka. Na mtoto si unajua ana kifurushi? Na Konde si unajua maradhi yake ni kifurushi? Sasa tayari kanasa Konde Boy. Moja ya vitu ambavyo tunasubiri kwa hamu ni namna ambavyo hili penzi litakavyoendeshwa, namna ambavyo hili penzi litakavyonoga. Na wote tunajua namna ambavyo HARMONIZE alivyokuwa ni hodari kwenye kutrendisha mahusiano, namna ya kupeleka wadada mjini. Sanchoka kwanza alikuwa ameshakuwa ametoka kwenye reli, yani hakuwa kwenye ile trending, hakuwa kwenye piki yake kama kipindi anaingia. Lakini sasa nadhani Konde ndo atamrudisha.
Tunasubiri kwa hamu. Mimi nasoma komenti zenu hapo, lakini habari ndo hiyo. Konde kwenye penzi jipya rasmi.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza Mr Pimbi kuhusiana na sakata zima la HARMONIZE kuingia katika mahusiano mapya. Umeona bwana eh? Na watu wengi sana walikuwa wanatarajia huenda labda Mr Pimbi bwana atamzungumzia HARMONIZE negatively, lakini inavyoonekana hapa ni kwamba tunaona kwamba kama vile amemzungumzia in a positive way. Sasa hapa bwana, katika comment section wadau mbalimbali wamejitokeza kama kawaida.
Yeah, I am curious. I am curious.
Mashabiki na wadau mbalimbali wa mziki wa Bongo Flava, watu ambao wanafuatilia burudani hapa Bongo, basi moja kwa moja wamejitokeza hapa kwa ajili ya kuweka maoni yao. Kwa mfano, kuna mtu hapa amekuja amecomment, ameandika kwamba ni swala la muda tu, kila demu mwenye kalio atakuja kujilia vitu vya Konde Boy, kila demu itafika zamu yake ya kula mema ya nchi. Kuna mtu ameandika hivyo. Mwingine huyu hapa amekuja ameandika kwamba bwana umeamua sasa kumsifia. Kuna mtu ameuliza hivyo, maana huyu na yeye nadhani ameshangaa kidogo kumuona leo Mr Pimbi akiwa anamsifu HARMONIZE, kwa sababu tunafahamu kwamba kwa takriban miezi kama 6 hivi amekuwa akimsema vibaya.
Hoping the better, 'cause I'm
Kuna mdau mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana HARMONIZE kiongozi wa mizigo, kinachonifurahisha ni kwamba amechukua mtoto chuma kwelikweli wa kumfunika POSHY Queen.
when I'm with you.
Wadau huko mtandaoni wameshaanza kuzungumzia hili swala wakidai kwamba HARMONIZE bwana amemchukua mtoto chuma kwelikweli wa kumfunika POSHY Queen. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika, amekuja hapa ameweka comment amesema kwamba bwana huyu aliyempata na Kajala, je, nani ni mkali zaidi? Watu wamekuja kumshindanisha huyu Sanchoka na mwanadada Kajala ex wa HARMONIZE Konde Boy.
This is love.
Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba kiukweli hiki alichokifanya HARMONIZE, ametulia kwa muda mrefu, sasa hivi ni muda wake wa kumove on, kwa hiyo namuunga mkono kwa haya maamuzi ambayo ameyachukua. Hiyo pia ni moja kati ya comment ambazo zimejitokeza huko mtandaoni. So at the end of the day, ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.